Na hii ni hospitali ya wilaya ya Hai iliyopo mkoani Kilimanjaro. Ni miongoni mwa hospitali iliyonufaika katika kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho ya miundombinu ili kurahisisha huduma, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi, maabara na kadhalika. Na hapa daktari kiongozi Emmanuel Minja anaeleza zaidi.
Katika hospitali yetu hii kwa kipindi hiki cha miaka 3 ya Mama Samia tumenufaika kwa miradi mingi kwa kweli. Kwanza kabisa kabla sijaianza kuitaja, nipende kuipongeza serikali hii ya awamu ya sita. Imetuongezea huduma nyingi. Kwa kuziorodhesha tu, kwanza ilitupatia jumla shilingi milioni 900, ambazo hizi milioni 900 zilikuja kwa lengo la kukarabati hospitali kongwe. Lakini sisi tulikaa kama uongozi wa hospitali pamoja na timu ya kuratibu huduma za afya wilaya, tukasema kuliko tukarabati miundombinu ya zamani, ni bora tujenge miundombinu ambayo haipo katika hospitali yetu. Na kupitia hiyo milioni 900 tumeweza kujenga wodi ya wazazi, tumeweza kujenga maabara ambayo iko level ya wilaya, lakini pia tumeweza kujenga pharmacy level ya wilaya na tumejenga private ward. Lakini hospitali yetu hii ilikuwa haina walkways. Kwa tumeweza kujenga walkways zinazounganisha majengo yote ya hii hospitali yetu, ambayo hii walkway ina urefu wa kilomita 1.1. Lakini sio hapo tu, katika kipindi hiki pia tumepata vifaa vya ICU. Kulikuwepo kuna jengo la ICU lakini lilikuwa halina vifaa. Lakini tulipata jumla shilingi milioni 350 kwa ajili ya vifaa vya ICU. Na kwa sasa tunavyoongea vyote vimeshafungwa na ICU iko tayari kwa ajili ya kupokea mgonjwa kwa wakati wowote. Lakini pia tumepata gari la wagonjwa ambalo linasaidia kusafirishwa kina mama wajawazito na wagonjwa wengine waliopata ajali kwenda hospitali kubwa ya kanda ya KCMC. Kwa ujumla, kwa kipindi hiki cha miaka 3 kwetu sisi kimekuwa kipindi cha mapinduzi makubwa sana katika huduma, makubwa mno. Kipindi cha awali ilikuwa ni changamoto. Kutoka na mgonjwa jengo moja kwenda jengo jingine ilikuwa ni issue kwa sababu ya hali ya mawe katika ardhi yetu. Lakini kwa sasa tunatembea kwenye sakafu safi kabisa. Lakini pia huko nyuma wakina mama walikuwa katika wodi ya wazazi wanalala wawili wawili, wakati mwingine mpaka watatu. Lakini kwa kujenga hii wodi mpya tumeboresha huduma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi wanalala vizuri, vitanda ni vizuri na wanafurahia huduma. Lakini kuwepo kwa maabara kumeboresha sana huduma kwetu.
Kwa jina naitwa Harriet Daniel Nko, nimekuja hapa wilayani kujifungua. Mara yangu ya kwanza nilipojifungua mtoto wa kwanza, huduma za sasa hivi na zilizopita zilikuwa tofauti. Kwa kuna changamoto, lakini changamoto hizo zilizokuwepo kwa sasa hamna. Tunamshukuru Mungu, Mama Samia ametuongezea hodi za kulala wajawazito, kwa tunabanana vitanda, tulikuwa tunalala wawili hadi watatu. Watoto walikuwa yani watoto wadogo. Tulikuwa sisi kama wazazi nakuta watoto tu ndo wanalala, sisi kama wazazi tunakaa. Lakini sasa hivi kila mtu analala kwenye kitanda chake. Huduma kwa ujumla sasa hivi ni nzuri.